Karibu tupitie kurasa za mbele za magazeti, kile kilichoandikwa leo Januari 27 tukujuze hapa, na moja kwa moja tuanze na gazeti la Mwananchi. Kubwa ni hisia tofauti, panga la Samia ni waliotemwa mkeka wa UDC, yanayodaiwa kuwaponza yaelezwa, misuguano na migogoro ya ardhi yatajwa, Profesa Mahalu aeleza yanayomuongoza rais kuteua. Na kuna nukuu hapa ya Zainab Kawawa anasema, yote namwachia Mungu, mimi nilienda Kilwa kumsaidia Rais Samia Suluhu Hassan majukumu yake, miradi yote ilifanywa na serikali, nilikuwa kama msimamizi tu. Nashukuru wananchi kwa upendo, ushirikiano na umoja wao kwangu. Namshukuru Rais aliniamini, na watakia kila laheri wananchi wa Kilwa. Mwisho wa nukuu yake. Hiyo ndio taarifa kubwa katika gazeti hili la Mwananchi, lakini zipo taarifa nyingine ikiwemo kuhusiana na fursa za kilimo, ambapo anaonekana hapo Rais Samia akizungumza katika mkutano wa kujadili masuala ya kilimo na chakula barani Afrika, ambapo ulihudhuriwa na marais wa nchi mbalimbali za Afrika kule Senegal, Dakar. Na vijana hawana nidhamu wala stadi za maisha. Ripoti hiyo ya utafiti wa ufuatiliaji wa kaya NPS ya mwaka 2020 2021 inaonyesha kuwa asilimia 57 ya Watanzania waliotimiza umri hawapo kwenye ndoa. Wadau wamezitaja suala hilo ni miongoni mwa sababu za ukosefu wa maadili, na kwa mujibu wa ripoti hiyo anasema vijana kati ya 10 mmoja pekee ndiye aliyekuwa na nidhamu hiyo ambayo inaelezwa ama hana. Basi zipo taarifa nyingine hapa ikiwemo madai utoroshwaji wa nyama hai nje, Lissu ailipua tena serikali yajibu mapigo, na Dkt. Mwinyi awataka watendaji kwenda na kasi ya uwekezaji. Ni miongoni mwa yale ambayo utayapata katika gazeti la Mwananchi.
Naam, baada ya Mwananchi sasa tuangalie ukurasa wa mbele wa gazeti lingine tuweze kuona kuna taarifa gani, na tuangalie Nipashe sasa. Polisi yaipinga ripoti ya Marekani, ukurasa wa pili ndio ambao una kina cha taarifa hii, na taarifa inasomeka: jeshi la polisi limewatoa hofu wananchi dhidi ya tishio la ugaidi, likielekeza kuwa matukio makubwa ya kihalifu ambayo yangeweza kuleta taharuki yanadhibitiwa kuhakikisha hayatokei. Kwa hiyo kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na David Misime, msemaji wa jeshi la polisi, ni kwamba wananchi wasiwe na hofu, matukio hayo ama viashiria hivyo vinadhibitiwa. Tuangalie taarifa nyingine ambazo ziko hapa. Bilioni 50 za mikopo hatarini kupotea kifisadi, zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe. Umi asema huduma zimeimarika Mloganzila, na watu 212 waugua kifafa kila mwaka. Wadau waingiwa hofu mswada wa habari kwenda kwa dharura. Walimu watatu walioshabikia kipigo cha mwanafunzi wahamishwa, ama wale walioonekana wakiwa wanacheka wakati mtoto yule anachapwa kwenye nyayo. Wao wanafurahia, yani wanashangilia, ni kama ile jambo ni kama comedy na wachekeshe. Sasa adhabu ambao wamepewa tunaambiwa hapo wamehamishwa kituo chao cha kazi. Lakini taarifa nyingine inasomeka UVCCM yaonywa lugha ya matusi kwenye mikutano. Nadhani hili ni jambo la muhimu sana hata vyama vingine pia viweze kutoa onyo kama hili ama kuwakumbusha vijana ama umoja wa vijana kwenye hivi vyama kuhakikisha kwamba hawatumii lugha ya matusi kwenye mikutano, kwa sababu katika miaka kadhaa iliyopita tuliingia katika kipindi ambacho unakuta kijana mdogo mwanasiasa anatukana viongozi wastaafu, anatukana wazee, anaongea lugha za kuwakashifu, jambo ambalo hata kama unamkosoa mtu, lakini angalia pia huyu ni mtu ambaye ni sawa na baba yangu, ni kaka yangu, ni ndugu yangu. Kwa hiyo ni muhimu sana kukosoana kwa lugha ya staha badala ya kutumia matusi. Na lugha ni pana, iko lugha tu nzuri ya kuweza kumkosoa mtu na ikaonekana kwamba umemkosoa ama ukubaliane na mawazo yake ama kile ambacho anakifanya. Tukiachana na hiyo, tuangalie ukurasa wa mbele wa gazeti lingine baada ya Nipashe.
Tuangalie sasa Habari Leo. Kubwa ni serikali yapongezwa kuokoa trilioni 2.4 SGR. Ndio taarifa kubwa katika gazeti hili. UVCCM yamshukuru Samia kuteua ma-DC vijana. Walimu waliocheka mtoto akichapwa wasimamishwa. Polisi yatoa hofu wananchi kuhusu tishio la ugaidi. Serikali ya Mapinduzi Zanzibar yavuna mabilioni kiwanja cha Karume, na Mtanzania aliyeuawa Ukraine kuzikwa Mbeya, huku NMB kutumia bilioni 6.2 katika miradi ya jamii.
Naam, ni taarifa hiyo katika gazeti hilo la Habari Leo. Serikali Imepongezwa kuokoa shilingi trilioni 2.4 za SGR. Lakini kuna Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar yavuna mabilioni kiwanja cha ndege cha Karume, na sasa hivi bana wanaongeza Terminal 4 ama sehemu ya 4 ya abiria katika uwanja huo. Ukiangalia ripoti mbalimbali, uwanja wa ndege wa Zanzibar, kwa maana uwanja wa ndege wa Abeid Amani Karume, ndio uwanja ambao unaingiza idadi kubwa zaidi ya wageni kuliko viwanja vyote tulivyonavyo. Hata tuna viwanja vikubwa hapa Tanzania ikiwemo hiki kiwanja cha Abeid Amani Karume, lakini pia uwanja wa Mwalimu Nyerere, Mwalimu Julius Nyerere hapa Dar es Salaam, uwanja wa Kia kule Kilimanjaro na viwanja vingine kama uwanja wa ndege wa Mwanza na maeneo mengine. Lakini uwanja huu wa ndege wa Abeid Amani Karume wa Zanzibar ndio ambao unaingiza wageni wengi zaidi kuliko viwanja vyote tulivyonavyo nchini, na sasa hivi tunaambiwa wamefikia 1,800,000. Kwa hiyo ni ongezeko la kama asilimia 38 hivi. Ndio taarifa ambazo ziko katika gazeti la Habari Leo. Tuangalie sasa ukurasa wa mbele wa gazeti lingine tuweze kuona kuna nini.
Baada ya Habari Leo sasa ni Majira. Mtuhumiwa hatari mbaroni Kilimanjaro, anatuhumiwa kulawiti watoto 18 kwa nyakati tofauti, ni wanafunzi wa shule za msingi. Siri nzito zaanikwa.
Naam, na NMB yaandika historia mpya ya faida na asasi zaidi ya 4,000 za fyekwa. Rais aifikisha meli ya MV Mwanza asilimia 80. Haki elimu yajitosa kupinga adhabu ya viboko wanafunzi wanaofariki katika ajali ya boti Ghana. Simulizi yake pia utaipata katika ukurasa wa 19 wa gazeti la Majira.
Baada ya Majira tugeukie sasa gazeti lingine tuone kilichoandikwa Zanzibar Leo. Kubwa hapa linasema Dr. Mwinyi asema uwekezaji viwanja vya ndege kuongeza mapato na azitaka taasisi zinazotoa huduma kujipanga upya, huku akipongeza Dinata kuwapa ajira wazawa. ZRA kuzifanyia kazi changamoto biashara ya mwani, serikali inataka huduma bora kwenye masoko, Masuda asema hivyo. Mkurugenzi City aja na mbinu mpya kumaliza udhalilishwaji, huku ofisi ya Mufti yazitaka madrasa kuwa na kamati za wazazi. Na Wapalestina 8 wauawa katika uvamizi wa Israel.
Naam, ni Zanzibar Leo ikiwa inaandika hivyo. Tumalizie na Uhuru. Hakuna atakayekosa matibabu, ni kauli ya serikali hiyo, ni katika kuelekea bima ya afya kwa wote.
Naam, polisi awatoa hofu wananchi tahadhari ya ugaidi. Dr. Mwinyi aeleza faida uwekezaji jengo la abiria uwanja wa ndege. Taarifa nyingine hapa inasema anyofoa masikio ya mama yake kwa meno akimtuhumu uchawi, huku askari polisi alivyomjeruhi mtoto wake wa miaka 7. Utaipata hapa. Na kutana na binadamu mwenye kimo kirefu cha kutatanisha akitokea kule Ghana. Na taarifa hizi na zaidi utapata katika gazeti hili la Uhuru.
Azam TV, burudani kwa wote.